Na maana ya tatu ndiyo hasa maana halisi ya ruqya ni udhatun yutaawadhu biha, ni kinga, ni dua, ni ponyo, ni tiba ambayo huelekezwa kwa Allah ili aweze kutukinga na kutuponya juu ya matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ruqya, Kiswahili cha haraka haraka, ni tiba iliyothibiti kwa mujibu wa kitabu na sunna.
Ehe, sasa ndugu zangu Waislamu, mimi nitaanza tiba hapa leo, tumtibie mtu muone. Tunaanzia kwenye ramli. Ramli ndugu zangu ni uongo, hata kama ukiambiwa kweli, lakini ni uongo mtupu, uongo tu. Lakini inshallah pia leo tutawaambia kwa nini ramli ni uongo. Wakati fulani mbona huambiwa ukweli kabisa wewe? Kuna mwingine sasa, mbona nimeshawahi kuambiwa akasema mamangu kafa na kafa kweli, na yule mzee alikuwa anijui.
Alhamdulillahi rabbil alamin ya Rabb, basattu thawba ar-raja wan-nar وبت أشكو إلى مولاي ما أجد، فقلت يا أملي في كل نائبة ومن عليه لكشف الضر أعتمد، أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي إلى حملها صبر ولا جلد، وقد مددت يدي إليك بالذل مبتهلا، يا خير من مدت إليه يد. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه كان وهو على ما كان قبل خلق المكان لم يتغير عما كان، علم ما كان وعلم ما يكون وعلم ما سيكون لو كان كيف كان يكون. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا وأستاذنا وشيخنا ومعلمنا محمدا رسول الله الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله رب العالمين، فجزاه الله عنا وعن الإسلام خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumcha Mola wake. Na siku zote Hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ama maudhuu khutbatina alyawma, kama ta'lamun, laqad kunna na'ishu fi aljum'ati almadiyati ma'a as-sihri was-saharati ولقد فضحناهم بإذن المولى جل في علاه. Ijumaa iliyopita tulikuwa tukiishi na hukumu na mtazamo wa Uislamu juu ya uchawi au na madhara ya uchawi katika Uislamu. Na kadri alivyotujalia Allah, tulijaribu kuonyesha baadhi ya uongo na khud'a zinazofanywa na wachawi katika ulimwengu huu. Licha ya kusikia hukumu ya uchawi na mchawi na kujifunza kwake na nani kaleta na mambo kadhaa kama mnavyokumbuka. Ama Ijumaa ya leo tutajaribu kuzungumzia, na muda hautotosha somo hili kulizungumzia ndani ya Ijumaa moja. Somo la leo linasema arruqyatu shar'iyatu. Ijumaa iliyopita tulielezea matatizo. Ijumaa ya leo tutaelezea namna gani matatizo yale yanaweza kuepukana na yanaweza kutibika kwa mujibu wa kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo leo tutazungumzia arruqya ash-shar'iyya. Neno la ruqya lina maana nyingi. Lina maana ya kipande cha ardhi, albuqa min al-ardi. Lina maana as-suudu, kupanda juu. Hatta tarqa fi samai walan nu'mina liruqiyika, kama walivyosema makafiri kumwambia Bwana Mtume Muhammad, ni huwa suudu. Na maana ya tatu ndio hasa maana halisi ya ruqya, ni udhatun yutaawadhu biha, ni kinga, ni dua, ni ponyo, ni tiba ambayo huelekezwa kwa Allah ili aweze kutukinga na kutuponya juu ya matatizo mbalimbali. Kwa hiyo ruqya, Kiswahili cha haraka haraka, ni tiba iliyothibiti kwa mujibu wa kitabu na sunna. Dalili yake tutajua leo. Wako katika Waislamu wanaopinga ruqya hii. Vigawanyiko vyake vimegawanyika katika sehemu ngapi? Sharti za ruqya, ruqya imepita katika hatua ngapi? Mtu wa ruqya awe ana sifa gani? Kwa sababu ruqya zama hizi imevamiwa. Na namna ya kufanya tiba sahihi ya ruqya, na tofauti ya muujiza na uchawi. Na mwisho kabisa tutagusia baadhi ya mazingaombwe yaliyokuwa akifanywa na Firaun na watu wake mbele ya Nabii Musa alayhi salam, na kama muda utaturuhusu tutawaletea Ijumaa ya leo baadhi ya hiwar, majadiliano baina ya majini na shekhe mkubwa kabisa katika ulimwengu wa Kiislamu Wahid Abdussalam Bali. Ndugu Waislam, dalili ya ruqya imekuja hadithi katika Sahihu Muslim, hadithi nambari 2200. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li ashabihi a'ridu alayya ruqakum la ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi hii aliwaita wale masahaba zake wenye fani ya tiba, na akawaambia kila moja alete mfumo wa tiba yake mbele yangu ni uone ni njia sahihi au tiba iliyochanganyika na ushirikina, kwani hakuna tatizo juu ya tiba isiyokuwa na shirki ndani yake. Hii ni ya kwanza. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi ya Aisha, hadithi nambari 5338, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama amara an yustarqa min al-aini, ya kwamba Bwana Mtume alielezea ubaya wa kijicho na uzito wa kijicho, na akasema kijicho kinaweza kikavunja jabali, kijicho kinaweza kikamdondosha ngamia, kikamwingiza kwenye jungu akapelekea kuliwa. Kijicho kinaweza kikamua mtu. Kisha akatoa amri akasema, fanyeni ruqya, mujitibu na kumujikinge juu ya gonjwa la kijicho. Hii ni hadithi mojawapo. Imekuja tena katika Sahihu al-Bukhari mjaladi wa 10 nambari 71 na Sahihu Muslim hadithi nambari 2197. Ummu Salama anasema moja ya masiku alitembelewa na mama mmoja, ghafla tu ametokewa na vichunusi na madoa kwenye uso wake. Bwana Mtume alipomwona tu akasema, haya sio hasasia, sio allergy tu, kwamba labda umekula kitu fulani una allergy na kitu fulani. Hiki kilichokusibu ni kijicho kilichotoka kwa majini. Kisha akatoa amri akasema, istarqu laha fa inna biha nadhara, mtibuni haraka ndugu yenu huyu, msomeeni ruqya ya kisheria, msomeeni zile aya zinazotibu kijicho na hadithi zilizokuja ndani yake dua za kutibu kijicho. Hakika yake majini tayari wameshamtandika kijicho. Hizi zote ni kukuonyesha hili jambo lipo. Waislamu tunapowafungia milango yote ya tiba za kishirki na madirisha yake, lazima tuelekeze wapi pa kuelekea. Hakuna pa kuelekea isipokuwa katika arruqya ash-shar'iyya, hii ruqya kisheria ambayo tiba yake imetoka katika kitabu na sunna. Aliulizwa siku moja na mtu mmoja, mimi nina uwezo wa kutibu kijicho na uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali, nyoka akimgonga mtu, nge akimgonga mtu, unasemaje ewe Mtume? Akamruhusu kwa hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim mjaladi wa 7 hadithi nambari 18 hadi 19 au ukurasa nambari, na Ibn Hibban katika mjaladi wa 7 ukurasa 634 na Ahmad katika Musnad mjaladi wa 3 ukurasa 382 pale aliposema man istataa minkum an yanfaa akhahu falyafal, yeyote katika nyinyi mwenye kuweza kumnufaisha, kumsaidia ndugu yake kwa kumtibu kwa tiba yoyote isiyokuwa na shirki ndani yake, na afanye tu. Kwa hiyo hii ni vitu ambavyo vina ukweli ndani yake. Watu wa ruqya leo wanadharaulika. Utamsikia mtu, nani huyo? Fulani, yule shehe wa ruqya. Hakuna fani kubwa katika ulimwengu huu katika fani kama ruqya, kwa sababu siku utakwama wewe na vitabu vyako vyote ulivyovisoma, na jini akamwingia mtoto wako au mkeo, na ukashindwa kupambana naye kwa sababu wewe huna fani hiyo. Ndugu Waislamu, Bwana Mtume aliwahi kuwatoa majini. Sikilize hadithi iliyokuja katika kitabu cha Al-Imamu Al-Haythami kinachoitwa Al-Majma' na Al-Awsat ya Al-Imamu At-Tabarani. Mama mmoja alikwenda kwa Bwana Mtume, ana mtoto kichanga. Anasema, we Mtume, inabni qad ghalabani alayhi shaitan, shetani kanishinda juu ya mtoto huyu. Bimaana mtoto mdogo ameingiwa na shetani. Mtume akasema msogeze kidogo, amebebwa, akamsogezea, akasema mfungue mdomo. Angalia Bwana Mtume anafanya ruqya. Alipomfungua mdomo akamtemea mate. Naam, mate yaliyo matukufu matakatifu.
Mate yako na yangu mimi unaweza ukamletea bakteria na ukamwongezea zaidi matatizo mtoto wa mtu. Mate ya Bwana Mtume. Na baada ya hapo akasema, ikhsa ya adu wallah fa inni rasulullah. Anamkemea jini yule na kumfahamisha atoke haraka na adhalilike kwamba mimi ni mtume wa Mungu. Riwaya ikaonyesha mtoto aliharisha sana vitu vyeusi na vya njano, na ikawa sababu ya kupona kwake. Na Bwana Mtume akamthibitishia yule mama akamwambia, falan yauda ilaihi shay'un mimma kana yusibu, mwanao hatopatwa tena na ugonjwa huu. Moja. Imekuja katika Musnad al-Imamu Ahmad, mama mwingine anakwenda kwa mtoto wake anamlalamikia Bwana Mtume, mtoto huyu ana ugonjwa. Mtume akamtazama, akamgundua mtoto kapigwa jini. Alichokifanya ni kumwambia, ukhruj ya adu wallah, toka katika mwili huu ewe adui wa Allah. Fa inni rasulullah, hakika yangu ninayeongea ni mtume wa Mungu. Mtoto akapona. Mama kwa furaha akamletea Bwana Mtume zawadi. Miongoni mwa zawadi alizomletea, debe ya tende, samli na kondoo wawili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, kachukua samli na debe ya tende na kondoo mmoja, na mwingine akamwambia rudi naye. Kwa hivi vitu viko na vina ushahidi ndani yake, na Qur'ani inasema katika Suratul Isra, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin, na ndani ya Qur'ani tumeteremsha yaliyokuwa ponyo kabisa na rehma kwa Waislamu. Hili la kwanza. La pili, aksamu ruqya, vigawanyiko vya ruqya. Ruqya ndugu zangu inagawanyika katika sehemu tatu. Ya kwanza, ruqya aljahiliya, kuna ile tiba ya kijahilia ambayo ndani yake imechanganyika na matatizo na shirki. Ya pili, arruqya bikalami llahi au biasmaihi lhusna, ile ruqya ambayo inaongozwa kwa maneno ya Mungu na majina yake matukufu, ni aina iliyo sahihi pekee. Na ruqya ya tatu, arruqya biasmai ghairi llahi min malikin au salihin, ile ruqya ambayo ndani yake hutakwa msaada kutajwa majina yasiyokuwa ya Allah, kama vile kutaja majina ya watu wema, mawalii mbalimbali, au kutaja wafalme wa kimajini. Hizi ruqya mbili ni shirki na ni haram. Iliyoruhusiwa ni ile ambayo ina maneno ya Allah na ina majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo ruqya imegawanyika sehemu tatu, sharti za ruqya pia ni tatu. Sharti ya kwanza kabisa ili ruqya ikubalike, sikiliza vizuri, an takuna bikalami llahi au biasmaihi wa sifatihi. Kwanza kabisa ruqya ile, tiba ile, dua ile anayosomewa mgonjwa iwe kwa maneno ya Allah, Qur'ani tukufu, au kwa majina yake mazuri, au kwa sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Pili, an takuna billisani alarabiyi au bima yu'rafu ma'nah, ruqya iwe kwa lugha ya Kiarabu. Na ikishindikana kabisa, mtu hana uwezo wa kumwombea mwenzake dua kwa Kiarabu, bali ana dua kwa Kiswahili zilizonyooka, zilizojaa tauhidi ndani yake, zisizokuwa na shirki ndani yake, maneno yaliyotulia na mazito pia hayakatazwi, yafaa kuomba, ili mradi kinachosemwa kifahamike, mgonjwa ajue kinasomwa nini na kinatajwa nini. Ama sharti la tatu, an ya'taqida au an yu'taqada anna ar-ruqyata la tu'athiru bidhatiha bal biiradati llahi wa mashiatihi, kwamba yule mtu wa ruqya anatakiwa kuamini, asije akaamini ya kuwa kile kitendo cha kusoma tu basi ndiyo shifa na ponyo linapatikana, Bali aamini ya kuwa hata akisoma msahafu mzima ponyo haliwezi likaja mpaka kwa ruhusa na idhni na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata hivyo asiziamini sana dua zake na akazitegemea, bali lazima aegemeze yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo ruqya imegawanyika sehemu tatu na masharti ya ruqya ni matatu, pia ruqya imepita katika vituo vitatu. Kituo cha kwanza, almarhala alula, alman'u. Marhala ya kwanza kabisa, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza katu katu ruqya, tiba ya aina yoyote. Akasema yoyote atakayefanya tiba akajitibu, huyo kaenda kinyume na tawakkul, ibada kubwa kabisa ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ilivyokuwa pombe ilipokatazwa ilikuja katika stepu kama tatu, na ruqya vile vile. Aikaja marhala ya pili, hatua ya pili, alichofanya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kuruhusu tiba, lakini kwa magonjwa maalum, kwa wale wanaotokwa na mabaka, vidonda ghafla, na kwa wale wanaopatwa na homa, na kwa wale wanaopatwa na ugonjwa wa kijicho. Akaruhusu kwa magonjwa maalum. Hatua ya pili hiyo. Hatua ya tatu, abahaha itlaqan, akaja akaruhusu kabisa, akasema la ba'sa birruqa ma lam takun shirka. Hivi sasa yoyote mwenye uwezo wa kumsaidia ndugu yake na amsaidie, yoyote mwenye uwezo wa kufanya ruqya ya aina yoyote, ili mradi isiwemo na shirki ndani yake, na afanye, hakuna tatizo kwa ruqya ambayo haina shirki ndani yake. Mtu wa ruqya, sikiliza, tega masikio, angalia wanawachuoni wa Kiislamu wametoa masharti ili uwe mtu wa ruqya uwe umefikia kwenye kiwango fulani. Masharti yako mengi, kwa kuhofia nisije nikachukua muda wote wa Ijumaa, na leo tena biidhnillahi taala ndugu yangu Jaafar yupo, ataendelea kuonyesha vituko na khadaa ya wachawi, hata kama wapo Ijumaa ya leo, najua wataambiana, lakini leo adondoki mtu. Allah subhanahu wa ta'ala ameshateremsha ulinzi juu yetu. Katika suratu Ar-Ra'd anasema lahu muaqibatun min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Ndugu Waislam, sikiliza mtu wa ruqya, sharti ya kwanza, an takuna aqidatuhu aqidata salafi salihi. Kwanza kabisa, ili uingie kwenye dimbwi la ruqya, kwenye uwanja wa ruqya, lazima aqida yako iwe sawa na aqida ya salafu salih. Katika Suratul Baqara Allah anasema fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, nyinyi mkiamini imani inayofanana na ile mfano wa imani ya wema waliopita masahaba na wengineo, ndipo tutakuwa tumeongoka. Akiwa na aqida ambayo ndani yake ya kubipu bipu, hakika huyo mzee wa ruqya au mtu huyo wa ruqya tayari ana dosari na ruqya yake haitokuwa na manufaa ndani yake. Ya pili, an yakuna muhaqiqan litauhid alkhalisi fi alqawli walamal, anatakiwa awe mtu wa tauhidi, mwenye kuhakikisha tauhidi, mwenye kumpokesha Allah kwa maneno na vitendo. Tatu, an yakuna multaziman bil ahkami shar'iyya, awe yeye mwenyewe kioo cha jamii, anafata sheria zote za Allah subhanahu wa ta'ala, na sio mtu wa ruqya, mgonjwa anakuja anamkuta kwa barazani anapiga fegi. Na wengi katika ruqya, watu wa ruqya wa zama hizi wana kasoro kadhaa zilizo wazi. Allah waongoze wao pamoja na sisi. Nne, an yakuna an yulazima dhikra, mtu wa ruqya maadama kaamua kuingia vita na viumbe wasioonekana masaa 24 awe amejikinga kwa kutaja dhikri za Allah, awe mtu wa nyiradi kweli kweli. Vinginevyo Bablas anaweza akamtafuta kwa namna moja au nyingine, na Bablas maana yake ni jini. Tano, an yukhlisa niyata fil mualaja, wakati anatibu atakase nafsi yake, moyo wake, afanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sita, an yakuna wa yustahabu an yakuna mutazawijan, yapendeza mtu wa ruqya awe ameoa. Kwa sababu gani? Wenye matatizo wengi na kina mama, vinginevyo watakuja kila aina ya wanawake. Shetani anaweza akatumia hapo akamweka karibu na mama mmoja, hatimaye mtu wa ruqya yule mgonjwa akawa ni mtu wake katika maasi. Hapo tena majini hawatoki ng'o. Saba, an yuhassina nafsahu bibadhi tahsinat, mtu wa ruqya daima awe anajikinga, anajilinda kwa kusoma adhkari mbalimbali, kinga zilizothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nane, an yakuna aliman bimadakhili shaitani wa ahwalihi, awe mwenye kujua mbinu za mashetani na majini na namna walivyokuwa wajanja na njia zao za kumlaghai mwanadamu. Ibn Taymiyyah alimsemesha shetani katika mwili wa mama mmoja, akamwambia utoke haraka, vinginevyo nitakuadhibu. Akapanda akasema, nitatoka kwa kukutii wewe. Angalia, kwa kuwa ni bingwa kujua mbinu zao, akamwambia hapana, usitoke kwa kuniridhisha mimi na kunitii mimi, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tisa, an yakuna indahu quwwatu an-nafsi wal-istiqama, mtu wa ruqya awe ngangari na awe mwenye istiqama. Na kumi, an yakuna mu'taqidan anna kalam Allahi lahu ta'thirun kabir, anatakiwa mtu wa ruqya yeye aamini kitabu hichi kweli kweli kwamba hichi kitabu kinatisha na kina taathira kubwa kabisa kwa uchawi na wachawi na majini. Ama 11, an yakuna mutqinan bilqurani itqanan jayidan, awe anasoma Qurani ipasavyo, asivunje maneno ya Allah. Na tunawasikia watu wa ruqya, baadhi yao Qurani peke yake inawashinda kusoma vizuri. Anasema wauhaina ila Musa an alqi asaka, anafika katika kipengele anasema fawakaa alhaqu wa batala makanu yamalun. Hii hata kisoma mara 500 haitomwathiri shetani wala uchawi, kwa sababu umepindisha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda katoharishe ulimi, kajifunze Qur'ani ipasavyo, ndipo uingie katika ulimwengu wa ruqya. Ama 12, asiwe dhalimu na fasiki. 13, asitoe siri za wagonjwa. 14, ajitahidi awe hata mwenye kuamka usiku, kwa sababu kina Sheikh Wahid Abdussalam Bali wakati mwingine wanaamka usiku na kumwomba Allah, mgonjwa yuko kwangu wiki ya tatu, nini tatizo kwangu mimi au kwake? Anabembelezwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mwisho kabisa katika hizi taa 15 nilizojaliwa kuzileta mbele yenu, an yataallama ruqyata ala yadi shaykhin mawthuqin bihi, ajifunze ruqya kupitia kwa shekhe mwenye kufahamika juu ya fani hiyo, na sio kwa kuwa mimi najua nanunua kitabu nasoma vipengele na mimi naanzisha ofisi yangu ya ruqya, bali aende apige goti kwa shekhe mwenye fani hiyo na afundishwe ruqya ilivyo. Ndugu Waislamu, baada ya kusema hayo, naomba sasa nikwambieni, hal yastati'u aljinniyu an yadkhula jisma alinsan? Hivi ni kweli jini anaweza kuingia kwenye mwili wa mwanadamu? Wanafalsafa wengi, wasomi wanajifanya wa kisasa, huwa wanaamini kitu kama hicho hakipo.
Bali sisi tunathibitisha kwa mujibu wa kitabu na sunna, majini wapo na wana uwezo wa kumwingia mwanadamu na wakapandisha na wakaongea kupitia katika ulimi wake, na upandishaji uko aina kama tatu. Mwingine anapopanda hakamati ile ubongo wote, na ndio maana mgonjwa anaweza akawa anasikia kila anachokisema. Mwingine anakamata ubongo wote, mgonjwa hajui alichosema mpaka aambiwe baada ya jini yule kushuka na kuondoka. Sasa Qur'ani inathibitisha sura ya pili 275 inasema, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min almassi, wanaokula riba itakapopigwa parapanda ya pili kwa ajili ya kufufuliwa watu siku ya Kiyama, hawatonyanyuka kutoka katika makaburi yao katika uwanja wa Kiyama, isipokuwa watanyanyuka wakiwa wanayumba kulia kushoto, kama vile mtu ambaye amepandisha shetani. Qur'ani inakubali kupandisha kupo, na Qur'ani inakubali jini anamwingia mwanadamu bila ya wasiwasi wa aina yoyote. Na Bwana Mtume kwa hadithi nilizokusomeni hapa nyuma kidogo, aliwatoa majini katika miili ya watoto wadogo wawili na akawaambia, toka, mimi ni mtume wa Mungu, nisikilize. Hii ni dalili tosha, hivi vitu viko kabisa. Ama katika hadithi aliyopokea Bukhari mjaladi wa 4 nambari 282 anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyo maarufu, inna shaitana yajri min ibni adama majriya dam, hakika shetani yuko karibu na mwanadamu na anatembea kwa mwanadamu, anapita mpaka kwenye mishipa yake ya damu. Sikiliza vizuri, imekuja katika kitabu kinachoitwa Risalatul Jinn, imamu mkubwa katika ulimwengu wa Kiislam Ahmad ibn Hanbal, Abu Abdillah, imamu mkubwa kabisa, al-Imamu al-A'zam. Mwanaye Abdullah akamfata akamwambia, ya abi, inna aqwaman yaz'umuna anna aljinniya la yadkhulu fi badani al-insan. Baba, hebu niambie wewe kama imamu wa nne katika maimamu wa Kiislamu, wako watu wanaodai jini haingii kwenye mwili wa mtu na haya ni maneno tu, na mimi siamini kwa sababu nimesoma sana kizungu. Akamjibu baba mtu Ahmad ibn Hanbal akasema, ya bunayya yakdhibun, ewe mwanangu hao ni waongo. Huwa dhaka yatakallamu ala lisani, hivi huoni huyu anaongea sasa hivi jini anaongea na mimi kupitia katika ulimi wa mwanadamu? Imekuja katika kitabu kinachoitwa Akamul Murjan ukurasa 115. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal yuko darasani, Amirul Mu'minin Al-Mutawakkal amemtumia ujumbe kwamba mjakazi wangu amepandisha ndani heka heka, mshike mshike, njoo unisaidie Imam. Imam akasema na darsa siwezi kutoka, lakini yule aliyotumwa alivua viatu vyake akampa kiatu, akamwambia nenda na kiatu changu. Kamwambia yule jini, Ahmad ibn Hanbal anakuambia chagua mawili, ama utoke au nikupige kwa kiatu hichi zaidi ya mara kadhaa mpaka ufe. Shetani alipoletewa ujumbe wa Ahmad ibn Hanbal, wallahi alisema maneno mazito kabisa. Akasema as-sam'u wat-ta'a, naleta usikivu na utiifu juu ya amri ya imamu mkubwa Ahmad ibn Hanbal. Kwa nini? Lau amarana alla nuqima bil iraqi ma aqamna bihi, sio kutoka tu kwenye mwili wa mama huyu. Ahmad ibn Hanbal imamu mkubwa wa Kiislamu akituamrisha sisi majini tuhame Iraqi nzima, tutahama kwa kumsikiliza na kumheshimu. Kisha akasema inna Ahmadan ataa Allaha waman ataa Allaha ataahu kullu shay'in, hakika ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni mcha Mungu, amemtii Allah kupita kiasi, Na yoyote mwenye kumtii Allah vitu vyote na yeye vitamtii na kumuheshimu. Kwa kumtii kwake Mola wake, nasi tunamtii na tunaondoka. Wakafungasha majini wakaondoka. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah imethibiti kwake katika vitabu vyake vya fatwa, Fatawa, Majmuu al-Fatawa, kitabu kilicho maarufu, alikuwa anapiga majini mpaka kwa kiatu, na mgonjwa akizinduka hajui kama amepigwa. Na hakuna mtu aliyebingwa aliyekutana na wachawi wana mazinga ombwe kama Imamu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na ametoa majini sana na tena sana na tena sana kabisa. Ndugu Islam, bado na kuthibitishia hivi vitu viko, majini wako na wana uwezo wa kuingia katika mwili wa binadamu ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali. Katika Majma'u Az-Zawaid lilimam Al-Haythami juzuu ya 5 115 kurasa, japokuwa baadhi ya ulama wanasema hadithi ina matatizo katika wapokezi wake, lakini wako baadhi ambao wanaikubali hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud alipomsomea mtu aliyekuwa na matatizo ya majini sikioni, akamsomea Suratu Al-Mu'minun aya za mwisho, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Na majini kila anapofahamu maana ya Qur'ani anazidi kufa na kuchanganyikiwa kwenye mwili wa mwanadamu. Alipomsomea usoni na kumsomea sikioni, na jini akatoka na akaondoka, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, madha qara'ta fi udhuni, ulisoma nini kwenye sikio lake? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, afahasibatum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un. Hii ndio sura niliyomsomea. Mtume akasema, laula anna rajulan muwaffiqan qara'aha ala jabalin lazal. Anasema na kuthibitishia aya ulizomsomea ni aya nzito. Laiti aya hizi zingesomwa juu ya jabali, jabali lingelikuwa kama siagi. Acha jini tu. Ndugu Waislamu, kwa hivyo vitu hivi viko na vinahitaji uchamungu wa hali ya juu. Nakumbuka katika zama za Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab, mzee wa uadilifu, Amirul Mu'minin, sahaba aliyemtukufu, aliambiwa kuna sahaba wa Mtume kapandisha. Wakati huo bwana Mtume ameshafariki na Sayyiduna Abu Bakar ameshafariki, yuko Umar kama Amirul Mu'minin, sahaba mwenzie kapandisha. Haya mambo hayataki ujanja, hata unaweza ukawa shekhe na ukawa unapandisha. Kupandisha kuko aina mbili. Kuna kupandisha kwa kutaka mwenyewe, mganga kiaina, unawaficha waumini wako. Na Qur'ani inasema, hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna sam'a wa aktharuhum kadhibun. Kasome mwisho wa sura Shuara, kila anayeteremkiwa na kupandisha majini kwa matakwa yake, yeye anawaita kwa ajili ya kusaidiana nao katika kutapeli umma. Qur'ani inasema ndio wenye madhambi na ni waongo wakubwa. Kwa hiyo sahaba hakuwa na makosa ya kuingiwa na jini, kwa sababu ni mtihani Allah alimpa katika hilo. Alipokuja Amir Mu'minin Umar akamshika kichwa akamsomea Qaf wal Qur'anil Majid, sura nzima. Shetani kapanda, anamiminika damu, analia, anasema ungeniona namna ulivyonichana na kuniharibu kwa uzito wa sura hii, usingetamani kuendelea. Niache Amirul Mu'minin, mimi naondoka. Kaondoka kweli. Baada ya Umar kufariki miaka 12, jini yule yule kamrudia mwanadamu yule yule. Masahaba wakasema siku hiyo Umar alimmaliza kwa sura gani? Qaf wal Qur'anil Majid. Ikabidi wakumkusanyikia zaidi ya wawili watatu, wakamsomea Qaf. Shetani kapanda anacheka. Unacheka nini wewe? Kiti kipi kilichomchekesha? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ndugu Waislam, Narudi tena kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya siku ya leo atupambe kwa uchamungu na ikhlasi za hali ya juu, na hatimaye atuteremshie usalama wa nguvu kabisa na ulinzi na kinga kutoka kwake mbingu ya saba juu ya kila mwenye shari insha Allah. Shetani alipoulizwa kwa nini unafanya istihzai kwa masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akasema amma suratu fahiya hiya, ama sura kweli niliyosomewa mpaka nikapagawa ndio hiyo hiyo Qaf. Wa amma rajulu falaysa huwa, lakini mwanamume yule aliyosoma sura hiyo hayupo kabisa katika nyinyi. Ina maana uchamungu pia unasaidia, na kama huna uchamungu umekwisha. Nakumbuka yuko Misri moja anaitwa Sheikh Mahmud, alikuwa anajifunza ruqya, alimtoa mtu jini katika mwili wake, dada kamaindi yule na kamuingia miaka 14 mwilini, wakati yeye ni shekhe, mpaka anakuja kusaidiwa na shekhe mkubwa Wahid Abdussalam Bali. Ndugu Waislamu, ili kumtibu mtu apone insha Allah au aepukane na hayo, kuna marhala kama tatu, kaifiyatul ilaj, namna ya kumtibu mtu. Namna ya kwanza kabisa, mtu wa ruqya, unakwenda katika nyumba ya watu sasa kuwasomea Waislamu wenzako, kuwafanyia ruqya kisheria juu ya uchawi na majini walionao mwilini. Cha kwanza anatakiwa an yaquma bitahyiati ljawi, hali ya hewa nyumba ile lazima iwe safi. Sitting room kote kuna kama kuna mapicha ya bandua yote, ili kuwakaribisha malaika waingie mule wasikilize kisomo chako na wakupe msaada kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ondoa mapicha yote, hilo ni la kwanza. La pili, mgonjwa unamuuliza kiunoni, mkononi, huna hirizi wewe, vyovyote alivyokuwa navyo mvue katika vile alivyopachikwa na hawa washirikina, vinginevyo utahangaika yeye na Mungu mwingine mdogo huko. Shetani mwenyewe kafungwa kiunoni, yeye hajui. Utapata tabu sana, utaonekana ruqya hujui, kumbe umeshindwa kusimamia zile masharti. Tatu, hakikisha nyumba ile kwa wakati ule isiwepo na mziki, na uamrishe mziki kwa heri katika nyumba hii, mkitaka usalama na mtoto apone. Nne, hakikisha hakuna mukhalafa sharia miongoni mwa wana family, asiwepo mtu ambaye anakwenda kinyume na dini. Asija akaja kaka pale, salamu alaikum shehe, ana bonga la cheni kifuani, tayari wanafamilia kuna mtu anakwenda kinyume na sheria za Allah, baraka za Allah haziwezi kushuka. Au mgonjwa unaoletewa kapiga jinzi, masha Allah, na shehe unaona aibu kumwambia livue hili, kavae vazi la Kiislamu, ruqya yako pale itafeli kabisa. Na mwisho umpe yule mgonjwa darsa juu ya tauhid na aqida, yeye na familia yake, na uwafafanulie tiba utakayowafanyia iko tofauti kiasi gani na ile waliofanyiwa na washirikina. Mwisho kabisa umuulize maswali. Kuna maswali ambayo ukimuuliza kwa mujibu wa ruqya yetu ya kisheria na wanawachuoni walivyotusaidia, unaweza kumgundua ana jini au karogwa au ana nini. Kwa mfano, unamuuliza unaota nini usiku? Akikwambia ninaota huwa nadondoka juu ya gorofa, tayari kuna tatizo. Huwa nakimbizwa sana na mnyama wa aina gani, simba, nyoka, huwa kila siku natokewa na kitu fulani. Ndoto ni moja katika dalili kubwa kabisa ya kujua tatizo la mgonjwa yule kupitia katika vitabu vya kisheria na siyo vitu vya kishirikina. Baada ya kuweka usawa huo, mgonjwa umsomee, umshike kichwa, Qur'ani uisome katika sikio lake. Mwanzo Suratul Fatiha yote, kisha Al-Baqara aya ya kwanza mpaka ya tatu, alafu Al-Baqara hiyo hiyo 163 hadi 164. Uje usome Ayatul Kursi yote kwa murattal, Qur'ani iliyosimama kweli kweli, na Amana Rasulu.
Usome shahida Allahu katika suratu Ali Imran aya ya 18 19. Uje usome aya ya 54 50 hadi 56 Al-A'raf. Uje usome mwisho wa Suratul Mu'minun afahasibatum 115 hadi 118. Uje umsomee Suratu Safati ya kwanza mpaka ya 9. Uje umsomee wa idh sarafna ilaika nafaran min aljin katika Suratu Al-Ahqaf aya 29 hadi 32, na uje umsomee ya ma'shara aljinni wal insi Suratu Ar-Rahman 33 hadi 36, na umsomee Suratu Al-Hashr aya za mwisho law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal, na umsomee Suratu Al-Jinni ya kwanza mpaka ya 9, kisha uje usome Ikhlas na Qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Pana uwezekano mkubwa kabisa ikiwa na wewe mcha Mungu huku kote usifike na shetani ameshalipuka na analia kama mtoto mdogo. Shetani akipanda, sema bismillah, nani mwenzangu? Wakati mwingine anaweza akakataa kutaja jina, usibabaike na jina, muulize dini yako dini gani? Akikwambia Muislamu, unamtandika kupitia katika Uislamu. Hivi kweli yafaa Muislamu kumdhuru Muislamu mwenzake? Hivi unachokifanya utaona sura ya Muhammad siku ya mwisho mpaka atakubali kweli kabisa mimi na Muhammad tuko mbali kwa kazi hii naifanya. Umuulize kwa nini umekuja. Kuingia shetani katika mwili wa binadamu kuna aina nyingi ndugu zangu. Yuko shetani kamwingia mtu kisa dada yule anamwaga maji ya takataka kwenye shimo la taka, kammagia. Maskini yule alikuja kufuata vyakula pale, akasema kanchafua, mimi nalipiza kisasi. Na ndio maana tumefundishwa unapomwaga maji ya moto sema bismillah, maji machafu bismillah, kila unachokifanya bismillah, kinamfanya shetani yule kukimbia, na hatimaye utakuwa hujamkosea kwa namna moja au nyingine. Kuna shetani wa kumpenda mtu, shetani mahaba. Kuna shetani wa kutumwa na mtu. Ni habari zilizo nyingi kabisa ambazo hatuwezi tukazielezea katika Ijumaa hii ya leo. Ndugu Waislamu, kama mtaniruhusu na muda unaniruhusu, labda nikupeni katika kitabu hichi, maana leo masha Allah na vitabu vya Shekhe mkubwa Wahid Abdul Salam Albali. Hichi kinaitwa Wiqayatul Insani min Aljinni Washaitan. Sisi tunashukuru Mungu, Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal ametufundisha miaka 7 au 8 iliyopita vitabu vyote hivi, alhamdulillahi rabbil alamin kwa hilo. Kuna kingine kinaitwa At-Turuqu Al-Hisan fi Ilaji Amradhi Aljan. Haya mambo si ya kupuuza. Watu wanamwaga pesa chungu mzima mahospitalini. Moja katika namna ya kujua kwamba mgonjwa wako ana nini, ikiwa madaktari watakwambia vipimo vinaonyesha hana kitu, rudi kwa mabingwa ruqya uambie huko nimeambiwa hamna chochote, kwa sababu shetani anaitwa subiani, anayehusika na masala ya kizazi na kuharibu mimba za dada zetu, hawezi kuonekana kwenye kompyuta, wala shetani makata wa makatani hawawezi kuonekana kwenye kompyuta. Hata ukienda India haonekani hata kidogo. Na ndio maana wakati mwingine dokta anampima dada, anamkuta ana uvimbe kwenye kizazi. Anapopangiwa siku ya ahadi kwenda kufanyia operation, akipimwa anakutwa kizazi kiko safi au uvimbe umehama umeenda upande mwingine. Daktari yule bado hajaenda shule, aje katika chuo kikuu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo hatakiwi tena kutumia kisu, arudi asome Qur'ani tukufu, na hatimaye dada yule atakuwa ni mwenye kufanikiwa. Kwa haraka haraka, ndugu Waislam, kukuthibitisheni haya yapo, labda nikupeni hichi kisa cha jini aliyetaka kumwingia shekhe mwenyewe mwenye kutibu. Anasema shekhe katika kitabu chake hicho, alinijia mwanaume mmoja akasema, mke wangu ananichukia sana, ninapokuwa nje ya nyumba yuko happy kweli kweli, nikirudi tu anabadilika, au ninapokuwa mbali naye anitamani nirudi haraka, nikisharudi tu hana mazungumzo, kanyongea kama kapigwa fulani, dalili kwamba pale mnachezewa nyinyi. Sasa mimi sijui shekhe tatizo ni nini. Shekhe akasema mleteni. Alipomleta akamsomea Wahid huyo shekhe bingwa kabisa wa Kimisri. Aliposoma tu anasema Suratul Fatiha peke yake tu, shetani kapanda analia. Akamuuliza, nani jina lako? Akasema sitokutajia.
Akamwambia okay, sina haja na jina lako, niambie dini yako. Akasema Muislamu. Akamwambia wa hal yajuzu lilmuslimi an yuadhiba muslima, hivi kweli Muislamu anapaswa kumwadhibu Muislamu mwenzake? Akasema mimi si mwadhibu bali nampenda. Akamwambia lakini yeye hakupendi. Akasema wewe umejuaje ananipenda? Akasema ameletwa kwangu ili nikutoe, ni ishara kwamba hakutaki, wewe unajipendekeza. Nini shida yako kwa binti huyu? Anasema nataka achane na mume wake, nibaki peke yangu. Akamwambia unataka kufarakanisha familia ya Kiislamu? Akasema naam. Akasema hakika hujui hili ni dhambi zito siku ya Kiyama, hupaswi kufanya hivyo, na nakuamrisha haraka utoke kwa kumtii Allah na kwa kutaka radhi zake. Akasema hapana, sitoki, mimi ninampenda. Ikafika sehemu akamwambia kama hutoki basi sikiliza sasa nikupige makombora, kombora ambalo popote duniani huwezi kulipata mpaka katika juzuu 30 sura 114 Qur'ani tukufu. Lau anzalna hadha alqur'anu ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Akamsomea Qur'ani, akapiga kelele kupita kiasi, akamwambia basi ninatoka, lakini kwa sharti. Akamwambia sharti gani? Nikimtoka huyu ni kuingie wewe shekhe. Wahid akamwambia ahlan wa sahlan bik, niingie. Na mimi nimeshuhudia mwana wa Ruqya, kijana mdogo kabisa, aliwahi kutokewa na hilo. Shetani kapanda akamwambia nikitoka kwake na kuingia wewe. Shekhe akasema basi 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 basi, hapo hapo, ishi hapo hapo. Wallahi niko ndani ya mimbar ya Ijumaa. Sheikh Wahid akasema karibu sana bwana, njoo uingie bila wasiwasi wowote. Shetani akalia sana, akamwambia ma yubkika, kipi kinakuliza wewe? Akasema la yastati'u ayu jinniyin an yadkhula fika alyawma, leo una ulinzi wa hali ya juu, jini yoyote hawezi kukuingia. Akamwambia unavyoona wewe, kwa nini ulinzi hii leo nimeupata? Akamwambia kwa sababu umesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Shetani kajua. Wahid akasema naam, Profesa Muhammad amesema ukweli. Katufahamisha katika hadithi mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100 huandikiwa thawabu 100, hufutiwa madhambi 100, na hupatiwa ulinzi wa hali ya juu siku hiyo juu ya shetani na wafasi wake, na hakuna atakayempata kwa daraja huyo mtu isipokuwa yule atakayesema la ilaha illa Allah hiyo zaidi ya mara 100. Habari hizi nimezitoa katika kitabu hichi As-Sarimul Battar ya Sheikh mkubwa kabisa Wahid Abdussalam Albali, na hivi vitu viko, na tukisema tulete visa vya majini namna walivyopambana mashekhe kama hawa na vitu vya ajabu, wallahi Ijumaa hizi hazitotosha. Na kupeni moja fupi sana, shetani alikubali kutoka katika mwili wa dada mmoja wa Kiislamu kwa mashekhe wakubwa kama hao. Mwisho akasema, she, mimi na ombi moja kwako, chukua cassette ni rekodi sauti yangu. Kwa nini? Kwa sababu mgonjwa huyu miongoni mwa wagonjwa wabishi haamini kama majini tupo na tunaingia kwenye mili ya wanadamu. Nikiondoka mpeni asikie sauti yake anavyoongea yeye mwenyewe, maneno haya ambayo atashangaa kwa nini kaongea na wakati gani kaongea. Kwa hiyo vitu hivi viko, na leo inshallah tena baada ya Ijumaa tutumia tena kitabu hichi. Nafikiri unaona kuna mtu kachorwa chini huku, sijui hapa tumuite dokta gani huyu, maana kuna madokta wengi mashallah siku hizi. Fadhu asrari saharati al-ashrar. Sheikh Jafari yupo tena, baada ya swala ataonyesha tena vituko na vitimbi ya baadhi ya mashetani ya mashetani wa kibinadamu. Naombeni msielewe vibaya mkasema kwamba shekhe mbona na yeye mchawi vile vile. Watu wanaweza kaamini hivyo. Sheikh Jafari si mchawi, na angelikuwa mchawi mimi nisingemruhusu kuja katika msikiti wa vetenari. Sheikh Jafari haonyeshi mazingo ombwe kwamba hichi ni kitabu wewe unaona ni bunda la pesa. Hapana, Sheikh Jafari anaonyesha wakati mwingine vitimbi vingine wanavyotumia si mazinga ombwe, bali Ni ujanja ujanja tu waliokuwa nao baadhi ya wachawi, kama ambavyo Ijumaa iliyopita tumeona. Kwa hivyo vyote anavyoonyesha ni mbinu na baadhi ya ujanja wanazotumia katika kutuhadai, na sio kwamba na yeye anaonyesha vile. Hilo moja. Pili, Ijumaa iliyopita kuna mtu alichanganyikiwa baada ya kusikia hadithi ya Mtume, hayuko pamoja na mimi mwenye kuroga na mwenye kurogwa, mwenye kurogewa, mwenye kufanya uchawi na mwenye kufanyiwa. Akasema mimi nimerogwa, naumwa hoi mpaka ninakufa, nakosa gani sasa mimi? Hadithi imeeleweka vibaya ndugu zangu. Inakusudiwa ni yule anayekwenda kwa mganga, nirogee fulani, anakurogea mwenzako aumie afe. Huyo si Muislamu na yeye hayuko pamoja na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama yule anayerogwa mpaka akaumia, fahamu ya kwamba siku ya mwisho yule aliyekuroga atabeba madhambi yako yote siku ya Kiyama juu ya mateso aliyokupa duniani. Na mpaka hapo tusiondoke baada ya swala, tuendelee kuona vitu muhimu na adimu kabisa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma innana na'udhu bika min kaidi al-kaidin wa min makri al-makirin wa min sihri as-sahirin wa min hasadi al-hasidin ومن حقد الحاقدين ومن عين العائنين ومن شماتة الشامتين. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا أرحم الراحمين. اللهم اكفيناهم بما شئت وكيف شئت إنك على كل ما تشاء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.